Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wengi wanapenda urahisi. Wanapenda urahisi wa kufanikiwa. Kwa hiyo shetani anatumia namna ya kuwateka watu, kuwaletea vitu kirahisi. Ndio maana nasema kwamba ufalme wa giza unaweza kukufanikisha kwa haraka kuliko ufalme wa nuru. Kwa sababu ufalme wa nuru unataka upitie mchakato, ukufundishe namna gani ya kuishi kwanza, ukufundishe namna gani ya kutawala, ukufundishe namna gani ya kuenenda, ili uweze unapokaa kumiliki kitu uweze kufanikiwa kihalali na pia uweze kufurahia. Lakini ufalme wa giza wenyewe unakupa tu, ukishakupa halafu sasa mateso ndo utakuja uyaone baadaye, utaanza kuhangaika baadaye. Lakini kwa Mungu anaanza kwanza kukukomaza, anaanza kwanza kukusaidia namna gani utakutana na changamoto hii, utakutana na shida hii, namna gani uisolve. Anaanza kukutengeneza kwanza, ili utakapofanikiwa isikupe shida wewe unapokutana na changamoto, isikupe shida wewe unapokutana na matatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuokoka haina maana kwamba unakwepa shida, haina maana kwamba unakwepa matatizo, no. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kama tunaelewa na watu wa Mungu. Kuna mtu mmoja anaelewa kile ambacho Roho Mtakatifu anatufundisha. Natamani twende pamoja, natamani twende pamoja. Kwa hiyo lazima tumfahamu huyu Yesu, lazima tumjue zaidi. Na pande hizi mbili kote kuna matokeo. Ukitegemea ufalme wa giza, jehanamu ni sehemu yako. Ukitegemea ufalme wa nuru, uzima wa milele ni sehemu yako. Hizi ndo tofauti na faida zake. Kila sehemu kuna faida yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna faida yake. Tunaenda pointi nyingine ambayo ni ya mwisho kwa siku ya leo. Jambo jingine, nini unatakiwa ufanye ili usiwe miongoni mwa watu ambao wanaweza kuwa sababu ya wengine kupotea njia? Nini ufanye? Jambo la tatu, kuyafanya yote yanayotokana na kweli. Jambo la tatu ni kuyafanya yote yanayotokana na kweli. Nilitangulia kusema hapo jana kwamba kuna watu wako katika njia sahihi lakini hawayafanyi yaliyo sahihi. Na hili ndilo tatizo la Wakristo wengi duniani kwa sasa. Huu ndo uzao wa janga hili. Kuna watu wengi sana wanaifahamu kweli lakini hawayafanyi yaliyo ya kweli. Sasa ili usiwe sababu ya watu wengine kupotea, hakikisha unayafanya yaliyo ya kweli. Kama umejua kweli, hakikisha pia unatenda yaliyo ya kweli. Kwa sababu Wakristo leo wengi wanajua kweli kabisa, wanafahamu kweli kabisa kwamba Yesu ndio njia ya kweli na uzima, na wanaelewa vitu vya kufanya, lakini wako katika hiyo njia na hawafanyi yanayopasa kufanya. Hawayafanyi yale ambayo Kristo anawaelekeza, hawayafanyi yale ambayo Mungu anawaelekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tunaelewana. Mimi sijui leo hii unaishi katika njia ya kweli au vipi. Sielewi unaishi katika njia ipi. Lakini jitathmini, je, yale ambayo unayafanya yanaendana na njia ambayo unaishi? Kama uko katika njia ya Yesu, jiulize, niko katika njia ya Yesu, haya matendo ambayo ninafanya, je, yanaendana na hii njia? Utakuja kugundua mwenyewe ya kwamba jambo hili nilifanya limegoma, jambo hili nilitenda limegoma, haliendani kabisa na hii njia, haliendani kabisa na hiki kitu. Utajipa majibu mengine. Na sio kwamba watu hawajui, wengi wao wanafahamu kabisa na wanaelewa kila ambacho nakifanya hiki sio sahihi katika njia hii. Anaelewa kabisa, anafahamu tena vizuri, tena vizuri sana, lakini amejitia kiburi kinaitwa kiburi cha uzima. Hataki kuelewa wala hana mpango wa kusema abadilike, na anafahamu. Sasa ili usiwe sababu na ukapata laana ya kumpoteza kipofu. Kipofu tulishasema hapo ya kwanza ya kwamba kipofu ni mtu ambaye hana uelewa na jambo lolote.